Fitness.
Naitwa DOCTOR YUSUPH CHANDE, ni meneja ya mradi msaidizi wa taasisi inaitwa MDH. Kama unavyoona bango letu hapo, na tuko mkoa wa Dar es Salaam na mikoa mingine ya Kagera, Geita na Tabora. Lakini sisi hapa ni timu Dar es Salaam uliona imekuja hapa. Ujumbe ambao tunawapa, kwanza sisi ni taasisi ambayo tunazingatia matakwa ya dunia hasa kwa wanawake. Tuna usawa, ndio maana unaona hata nyuma yangu hapa na hata timu, watu wengi walio vitenge ni watu ambao tunafanya kazi kwenye taasisi moja, lakini wengi ni wanawake. Kwa tayari taasisi yetu ni moja ya taasisi ambayo inakumbatia usawa na haki na kila kitu ambacho kinahusu wanawake. Na sisi tumekuja hapa kuadhimisha siku ya wanawake, lakini pia kama taasisi inajihusisha na afya, tumekuja pia kuwasaidia, kuwakumbusha mabondia kupima afya zao, ikiwemo VVU na afya zingine. Angalia katika jinsia mbili, wanawake na wanaume, wanawake ni watu ambao siku zote wanapima afya kuliko sisi. Na hata sisi katika taasisi ambayo tunajikita tunafanya shughuli za upimaji wa VVU, katika watu ambao wako nyuma ni wanaume. Kwa hiyo wanawake hatujawahi kuwa na shaka nao, mwitikio wao ni mkubwa kwenye kupima na kila sehemu. Kwa hiyo wanawake hawana shida sana. Zaidi sisi wanaume ndo tunatakiwa tuongeze bidii hasa kwenye kupima afya, lakini wanawake hawana shida. Afya aina yote, iwe kupima VVU, iwe kupima kitu chochote, wanawake wamekuwa ni watu wa kwanza sana, wamekuwa mstari wa mbele kwenye kujitokeza kupima afya. Niseme wanawake kwanza wanaweza na hata hawahitaji kuwezeshwa. Ni watu wanaojiweza kwa sababu mfano hai mimi nauona hata kwenye taasisi yetu. Vitengo vingi vinaongozwa na wanawake na hawako pale kwa ajili ya favor. Ni watu wanaoweza. Kwa hiyo hata mimi binafsi ile kauli ya kwamba wakiwezeshwa wanaweza, mimi binafsi napingana nayo. Wanaweza. Kwa hiyo tuwape nafasi kwa sababu wanaweza. Wala hatuna haja ya kusema wakiwezeshwa wanaweza. Tayari wenyewe wanajiweza.
Asante sana.
Asante, shukrani.
Mama hapo. Vipi hali?
Salama.
Niambie.
Niko poa.
Hebu tuambie siku hii yenu leo muhimu sana. Hebu una ujumbe gani wa kutuambia katika siku muhimu kama hii ya wanawake? Ukiwa kama mama, ukiwa kama mzazi.
Asante sana. Mimi ujumbe wangu kwa wanawake ni kwamba siku zote wanawake ni wapambanaji, siku zote mwanamke ni kiongozi, siku zote mwanamke ni mwalimu, ni daktari, mwanamke ni kila kitu. Hatutakiwi kukata tamaa, tunatakiwa kupambana kwa sababu dunia sasa hivi ni ya mwanamke. Lakini kingine ninachosisitiza ni kwamba lazima tuweze kutambua afya zetu, kwa sababu afya ni mtaji wa kwanza na kila mwanamke ameibeba dunia. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kupambana, kuweza kujua afya yako ili kusudi mapambano yaweze kuendelea.
Asante sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana. Mazoezi afya.